Haleluya. Upendo wa Mungu juu ya maisha yetu haukomi kamwe. Haleluya. Upendo wa mwanadamu unaweza ukawa una mwisho, lakini sio upendo wa Mungu. Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ambaye alimpenda, ili kwamba ateswe, asulubiwe, atemewe mate, adhihakiwe, aonekane si kitu, asulubiwe msalabani, apigiliwe misumari, apigiliwe mijeledi, adhihakiwe kwa maneno mabaya, yote tu kwa sababu aliupenda ulimwengu. Hakuna upendo wenye nguvu kama upendo wa Mungu. Hakuna upendo wa dhati kama upendo wa Mungu. Mpenzi anaweza kukupenda, lakini upendo wa mpenzi ukawa na kikomo. Mume anaweza kukupenda, lakini upendo wa mume ukawa na limitation. Rafiki anaweza kukupenda, baba anaweza kukupenda, baby anaweza kukupenda, sweetheart anaweza kukupenda, darling wako anaweza kukupenda, my carpet wako anaweza kukupenda, lakini upendo wa mwanadamu una mwisho. Upendo wa mwanadamu una ubaguzi ndani. Upendo wa mwanadamu una wivu ndani. Upendo wa mwanadamu una ila ndani. Upendo wa mwanadamu una fitina ndani. Upendo wa mwanadamu una chuki ndani. Upendo wa mwanadamu ni wa kinafiki. Upendo wa mwanadamu ukiwepo atakupenda, ukiwa haupo mwanadamu atakusema vibaya. Upendo wa kweli ni wa Mungu peke yake. Hebu mpigie Yesu makofi mazito. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Amen. Kwa hiyo mimi nimejifunza kupendwa na Mungu. Kwa hiyo mwanadamu asinipende ama anipende, it doesn't matter, but what I know, God love me. Amen. Amen. Rafiki asinipende, it doesn't matter. Wazazi wangu wasinipende, it doesn't matter. Ndugu wasinipende, it doesn't matter. Majirani wasinipende, it doesn't matter. Watu wa karibu wasinipende, it doesn't matter. But what I know, my God love me. That is enough. Mungu akikupenda inatosha. Mungu akikupenda inatosha. Ndio maana linainuka lile neno lililoandikwa, ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye kinyume nami? Mungu akinipenda, hata mwanadamu akinichukia, hainishtui. Hainishtui. Amina, watumishi wa Mungu. Sasa nataka tujifunze, hebu sema he. Nataka tujifunze, amen. Nilianza na somo maisha ya kumtumikia Mungu. Maisha ya kumtumikia Mungu. Kwa nataka nisonge mbele kwa dakika chache katika hili somo la maisha ya kumtumikia Mungu. Hapo awali nikasema maisha ya kumtumikia Mungu hayajalishi mazingira, hayajalishi macho ya wanadamu. Amen. Maisha ya kumtumikia Mungu yana changamoto mbalimbali. Maisha ya kumtumikia Mungu yana mapito mbalimbali. Maisha ya kumtumikia Mungu yana vikwazo mbalimbali. Maisha ya kumtumikia Mungu yana changamoto mbalimbali. Maisha ya kumtumikia Mungu yana kupanda na kushuka, yana milima na mabonde. Kwa hiyo sasa, ulioitwa kumtumikia Mungu, usiogope mabonde, usiogope changamoto, usiogope mazingira, usiogope macho ya watu, usiogope mitazamo ya watu, usiogope watu watanichukuliaje, usiogope watu watanifikiriaje, usiogope watu watanielewa ama watanielewa. Imradi Mungu alikuita, tayari alishapanga kitu ambacho hata watu wasipokuelewa leo, tambua kesho watakuelewa. Hata kama watu wasipokuelewa kesho, jua kesho kutwa watakuelewa. Hata kama watu wasipokuelewa kesho kutwa, jua mtondogoo watakuelewa, kwa sababu tu umeitwa na Bwana. Amen. Amen.